Alikuwa hana viatu, alikuwa ametoka akiwa smart, anarudi akiwa ameraruka. Lakini hivyo hivyo Mungu akakutana na yeye, akambadilisha akili, akili ikaanza kufikiria nyumbani. Ni wangapi wamepotelea mashambani, mjini huko? Ni wengi sana ambao walisahau na nyumbani. Hao watu wanahitaji maombi. Wakati unapolala, kumbuka watu ambao wanaishi mjini. Kuna watu walikuwa wanaenda kutafuta pesa mjini, lakini wakati walipokanyaga tu mjini walipoteza njia, wakaingia barabara nyingine ambayo si ile ambao walikuwa wanaenda kufanya. Haleluya! Inahitaji maombi yako, inahitaji wewe ambao uko hai, ambao uko umefunguliwa, ambao unamjua Yesu, ambao unajua kesho yako ni nini. Unahitaji wewe ukafungua waliofungwa na uchawi, ukafungua waliofungwa na waganga, ukafungua waliofungwa na dunia, ukafungua wale ambao wamefungwa na pombe ya maisha, yaani pombe ya dunia hii. Haleluya! Hasira ni mbaya. Haleluya! Niko na hasira ya Roho Mtakatifu. Nikikamata shetani na kutoanga vibaya sana. Maana alikuwa amenikamata hata mimi. Nafikiri watu wanajua nilikuwa nimekamatwa. Lakini wakati Yesu alipoingia ndani ya maisha yangu, wakati Yesu alipokutana na maisha yangu, akanifungua na nikawa kiumbe kipya. Wewe ambaye umejaribu kuacha vitu, huwezi. Wewe ambaye umejaribu kuacha vitu ambavyo ni anasa ya dunia hii na unaona hauwezi, Yesu akiingia ndani yako anakubadilisha kama vile alivyobadilisha yule kijana ambaye alikuwa amepotea. Kwa hivyo inahitaji wewe hata uchukue hatua. Uchukue hatua. Hii crusade ya leo, siku ya leo, isiishe kama umekamatwa na shetani. Ihitaji kabisa Yesu akukamate na kuondolea anasa zote ambazo zimelemea maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wamekamatwa na shetani, lakini kuna Mungu ambaye analia kila siku akisema, mwanangu ulipotelea wapi? Mwanangu nakuhitaji. Mwanangu nikutaka. Mwanangu nataka urudi katika nyumba yako. Mwanangu nakuhitaji nyumbani. Maana ulikuwa mwalimu wa Sunday school, wengine walikuwa ni wahubiri, lakini shetani alipokutana nao akawakamata na akakamata mpaka biashara zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akikufungua anafungua mwanzo nyumbani. Anakufungua nyumbani unakuwa na amani. Hata kama huna pesa, amani uko nayo. Anakufungua upande wa afya. Hata kama huna pesa, afya uko nayo. Ni wangapi wako na pesa na wanalala mahospitali? Ni wangapi ambao wako na pesa na wanalala na oxygen? Oxygen iko katika mapua yao, hawawezi kupumua na pesa wako nayo.